Mambo salama kama kawaida.
Kama kawaida. Vipi leo mwanangu, hali ilikuwa tete, imekuwaje?
Leo bwana, unajua mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kushinda pia. Kwa hiyo mimi naamini leo haikuwa bahati yetu, ilikuwa bahati ya African Sports, wamefanikiwa kushinda. Yote kwa yote mimi naamini kocha wetu alikuwa anaangalia, yani kuna wachezaji ambao alikuwa anaangalia na baadhi ya mifumo. Kumbuka Yanga ni timu kubwa, inaangaliwa na watu wengi, inafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo aweze akaonyesha mbinu zake zote ambapo kwenye mechi kama hii, kwa sababu hii mechi ilikuwa ni kama vile mechi ya mazoezi, yani kama mazoezi tu, wachezaji wanapasha misuli. Kumbuka Yanga tuna mechi mbili hapa mbele. Kwanza tunacheza tarehe 13 dhidi ya Mbeya City, kule tunacheza Mbeya. Tukitoka hapo ilikuwa tucheze tarehe 20 dhidi ya Simba, lakini kutokana na ndugu wale Simba na marafiki na wale jamaa ambao sipendi kuwataja majina, lakini nadhani watazamaji mnawafahamu, waamue ile mechi kuwasogezea. Sababu ya kuwasogezea ile mechi wengi hawajui. Sasa sababu nataka niwaambie. Sababu ya kusogeza ile mechi ya Simba dhidi ya Yanga ni hivi. Walishajua kabisa kwamba Simba anaenda kucheza na AS Vita. Akishaenda kule kucheza na AS Vita, Simba atapoteza mchezo. Anaamini kabisa Simba hana uwezo wa kufunga AS Vita. Baada ya kutoka kule akiwa na kimuhemuhe cha kutoka kufungwa na AS Vita, wakaamini kwamba akija kucheza na Yanga atakung'utwa zaidi ya goli 3. Sasa kukwepesha kile kipigo ambacho atakuja kukung'utwa zaidi ya Yanga zaidi ya goli 3, wameona kwamba mechi ya Yanga ile waisogeze iwe kiporo ili Simba atafutiwe kibonde hapo katikati hapo, acheze naye kwa vyovyote vile, yani kwa vyovyote vile, hata kwa mazingira ambayo wao wanajua, Simba ashinde, afu baada ya hapo wachezaji warudi kwenye morali na mashabiki wao warudi kwenye morali ili waweze kaendelea kucheza mechi ambayo itakayofuata ambayo inakuwa dhidi ya Yanga. Imesogezwa hadi nadhani kama tarehe 8 kitu kama hicho.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 wamesogeza mbele zaidi. Wanaamini kwamba kwanza Simba kutokana na aina ya kikosi chao, wachezaji wao wamesajiliwa mafungu mafungu wa kuokota okota, ambapo ni wachezaji ambao hawawezi kuhimili mikiki mikiki ambayo itacheza dhidi ya Yanga hapo. Wanaamini kabisa wakisema tu tucheze hapa karibu hapa watafungwa goli nyingi, wameamua kusogeza mechi mbele. Lakini yote kwa yote mimi nisema niwapongeze mashabiki wa Yanga ambao tumejitokeza hapa uwanja wa Chamazi kusupport timu, na nawaomba wakazi wa mkoa wa Iringa, Mbeya na mikoa jirani tujitokeze tarehe 13 pale tukasupport timu yetu ambao tunakuja kuchukua pointi 3 hapo Mbeya. Sisi tunaanza safari huku tarehe 12 kama mashabiki wa kundi la wakali wa VIPB tunakwenda Mbeya pale kuhakikisha kusupport timu yetu tuchukue pointi 3 muhimu.
Ndo kama yale ya kimataifa kwamba msije pale.
Hapana, yani mimi nategemea kesho naamkaje. Nikiamka salama nitafanikiwa kwenda kutazama mechi. Nisipoamka vizuri naweza nisiende kuangalia. Lakini
Usipoamka vizuri kwa matokeo ya leo au?
kwanza unajua mimi Yanga ikifungwa kwanza tunapata tabu mitaani. Kumbuka hata Simba alivyozindua tu hii jezi yao juzi, wanatutania wamepata kama vile kitu cha kuongea, lakini mimi kila siku nawaambia kwamba wakati wanatutania sisi wakumbuke kuna kipimo kipya cha lile gonjwa lile, ambapo na sheria ya CAF imesema kabisa kwamba katika kuna vitu viwili. Kwanza, jambo la kwanza, timu ikiingia kuanzia katika hatua ya makundi huruhusiwi kuweka nembo ya mdhamini ambaye mwenye kwenye kampuni ya kubashiri ile ya kwanza. Ndio maana akachukua ile neno akaamua kuweka Visit Tanzania ambayo imewekwa pale. Sheria ya pili hawataki kuisema, tunaomba wao waiseme. Kuna sheria ambayo imesema kwamba kila timu, kila mchezaji wanaocheza klabu bingwa, lakini mchezaji na benchi la ufundi na viongozi wanaoambatana na timu, kabla kuingia uwanjani, kabla wakifika tu pale uwanja wa ndege lazima wapimwe vipimo vya maambukizi ya gonjwa jipya ambalo gonjwa la dunia ile la COVID-19.